Kwa Simu Toka London, ningependa kuongelea leo kuhusu vibanda vya simu ambavyo miaka 20, 25 iliyopita vilikuwa ni vitu muhimu sana. Tulikuwa tuna simu mfukoni kama siku hizi au mkononi. Hivi vibanda bado vipo London. Hiki ni cha zamani, kiko hapo. Kuna bango linatangaza mambo ya McDonald ambao ni mkahawa maarufu wa Kimarekani. Ukiingia ndani, ile simu bado ipo chafu chafu kidogo. Kuna mtu kaandika neno lake fulani hapo, umeandika usivute sigara. Ukija hapo kuna hizi vitu unaambiwa namna ya kufanya. Chafu sana simu, maana ina miaka mingi, labda miaka 20, miaka 25. Na ukiinua najaribu kusikiliza, kuna mlio bado unaweza ukausikia mlio wa simu. Unadumbukiza hela yako kama kawaida na unapiga simu. Sijui kama mara nyingi unaweza kuwa umeishiwa betri njiani, ikabidi utumie simu hii ya mkononi kama kuna dharura au kuna kitu unataka kufanya. Kwa simu ipo bado. Na juu pale kuna picha la tangazo. Wameongeza zaidi matangazo ya biashara. Hii inatangaza kuhusu nafikiri mabasi. Basi ndio hivyo. Sasa tuendelee tuone simu za kisasa ambazo ziko mbele kidogo. Sasa nimetembea mita kama 100 mbele kidogo, nimekuta kibanda kingine cha simu. Hiki ni cha kisasa. Hakina kuingia ndani wala nje. Ni hapo hapo nje tu, kama sio ile unafungua mlango unaingia ndani. Sasa juu pale wameweka neno I ambalo lina maana internet au mtandao, na juu kabisa wameandika telephone kama kawaida. Hapa ni njia panda kubwa. Hapa ni kama saa 2 za usiku, magari yanapita na nini. Sasa ukija hapa simu yenyewe ilivyowekwa, kabla hujainua simu yenyewe kuna sehemu inakuonyesha namna ya kufanya, unagusa yani. Afu inakwambia vitu vya kufanya. Kama unataka kujua hii sehemu, vitu ambavyo unataka kuona muhimu, vitu vya kibiashara, dharura, sehemu za serikali, sehemu za usafiri, unabofya tu. Nimebofya usafiri kwa mfano, basi kituo cha basi. Unagonga pale, unakwambia mabasi yatakuja, inakuonyesha ramani ya basi na mtaa, na inakuonyesha uko wapi sasa hivi. Kwa kila kitu ni cha kidole kile. Sasa ukija kwenye simu yenyewe, sehemu za zamani ilikuwa hivi vitu havipo. Ukiinua simu, kabla hujainua na kueleza namna kitu cha kufanya. Kwanza weka paundi moja ambayo ni kama shilingi 2,500. Alafu imeandikwa katika lugha tatu tofauti: Kifaransa, Kijerumani, nafikiri na Kidachi au Kispanyola, Kispanyola nafikiri. Kispanyola, Kifaransa na hiki ni Kidachi nafikiri. Kidachi cha Uholanzi. Au ukija sasa kwenye simu yenyewe wanakuelezea kama unataka kutumia lugha gani. Kwa hiyo unabonyeza lugha hapo, itakueleza kwamba kwa mfano kama unataka kuuliza kitu, kwa hiyo lugha gani utatumia. Na kila kitu kimeandikwa katika lugha kadhaa. Kwa hiyo ni kibanda cha simu lakini kiko nje, sio kama zamani kwa unaingia ndani unajifungia. Kiko nje. Kuna sehemu ndogo pale kama inakuzuia wewe kuna nini kunyeshewa mvua hivi au kama kuna mvua yani. Basi ndio hivyo, hiyo ni tofauti na rangi yake sio nyekundu kama zile.